On the government to supply food to victims of insecurity and floods after they were evicted from their homes by bandits and floods. Speaking after distributing food to the victims in Marigat, Full Gospel Churches of Kenya, Central Rift Valley Overseer Reverend Samuel Ghetto said the victims are suffering after being displaced from their homes, urging the government to provide them with food since their livelihoods were affected. Saimo Soi Ward in Baringo South was affected by insecurity, where thousands were displaced and they are still camping in Moinmoni camp, with areas such as Longeiwan, Saitan, Siatan, Eldume, Leswa of Baringo South were hit hard by floods.
Mahali pale tuna ufugaji wa nyuki, tuna asali nyingi mahali pale, kuna mifugo ambayo inaweza kusaidia watu economically, lakini kwa sababu ya wizi wa mifugo na mambo ya watu kutokaa katika hali ya usalama, kazi hiyo ambayo inaweza kuwasaidia kujenga taifa sasa imesambaratika.
Kwa wale ambao wamepokonywa mali yao na wakaidi, tunaomba serikali ishughulikie fidia, maana wana haki, na hata wale walifanya hivyo wasikubaliwe waendelee kunyanyasa wananchi wa Kenya, maana Kenya hii kuna sheria.
Baringo is in hunger. They are in need of food. We request the government that as much as we receive from NGOs, we receive from churches and other organizations, we want to request the government.